Zenith California ni klabu mbili, kuko moja Bagira ndio ilizala hii hapa Michombero ya kuparking ya Kavumu. Sie kitu kwanza kia kwanza antake Zenith California tunajiandaa sana sana tena sana. Tumewaandalia kila kitu kinachoitwa muvinyo, pombe ya kukunywa, kwa sababu sherehe ni nini? Sherehe ni kufurahi. Ndio maana etablissement Mushigo shi tukasema kwamba lazima kwanza tuwaandalie wateja wetu, wakisharizika wanajaa, tumbo zinajaa, raha muzuka inapanda vizuri, hawakukosa pombe, hawakukosa chakula, hawakukosa mazingira mazuri. Ndio vitu ambavyo tuko tunaviandaa. Tunajua kwamba wateja wote wa Zenith 1D wote tutafete fete vizuri, kwa sababu tumepinga mavifo, tumepinga vitu vingine vyote, tukasema kwamba lazima sisi wote tucheke pamoja nao. Tumeanza mwaka, miziki mingi zimepigiwa, wa DJ wengi walifanya fashion nyingi, walipiga miziki nyingi zimetoka katika nchi tofauti tofauti. Ni kusema kwamba zile music ambazo ulizosikia kuna zile ambazo zinaenda kumaliza mwaka. Unaona? Kama vile kuna nyimbo ambazo Ngiama Werrason ametosha, kuna nyimbo ambazo Fally Ipupa ametosha mpya, kuna nyimbo ambazo ndugu zetu wa jirani wa Rwanda wametosha, Tanzania wametosha, na kuna nyimbo zile zimetoshwa zipo hapa Bukavu, music local zetu kama wakina Fanderezi nao wametoa nyimbo zao. Ni kusema kwamba ma DJ nao pia wako kwenye shule, wako wanajifunza ni kitu gani kipya. Na mimi nawashukuru sana, nashukuru sana DJ DK kwa sababu alinipromesa akaniambia kwamba manaja, vile vile unavyoandaa na ndio vile na sisi na timu yangu yote ya ma DJ wa Zenith California 1D tuko tunaandaa. Ndani kwanza tunafanya biashara ya shisha, wale ambao wanapenda kuchukua shisha, tuna shisha ndani. Tuna cocktail zingine zile za nani, na hatukuwasahau wale wa Kristo, kwa sababu muvinyo kuna watu ambao ni Wakristo wanatumia muvinyo na kuna wale ambao ni Wakristo hawatumie muvinyo. Wale nao pia tumewaandalia, wana soda zao, wana juisi zingine. Kuna juisi zingine tumetosha Ulaya zipo hapa, tuna juisi zingine tumetoa South Africa, lakini sana tuna Fanta. Fanta ipo aina yote ya Fanta ya Bralima tuko nayo, energy ya Bralima tuko nayo, toniki ya Bralima tuko nayo kwa ajili ya wale warokore, nao pia watapata vyao. Na baada ya zile shisha, Zenith California tuna msosi tofauti na sehemu nyingine. Hata mimi manager mimi natoaka chakula kwa wateja. Nikiona mteja amesha anazoeka sana, nasema huyu akipata tanguruwe ile nyingi, mafuta mingi itampunguza zile nani za pombe, na tunafanya vile. Chakula ipo, kuku iko, vitu vizuri sana viko kwa upande wa tumbo. Kama ulitoka nyumbani hujakula, basi ukifika Zenith utakula. Miziki ambayo tutaipiga kufenda ne haiko kama vile mnavyotuzoea kila siku au vile mnavyosikia discotheque na kwa inatumika. Hapana. Nimekaa sana na muda mrefu sana na DJ Wiz. Yeye ndo DJ wa City wa Zenith California Bagira, na ndo DJ wa kwanza ambaye amesababisha Zenith 2 ipatikane. Mnaona kule chini niliwapresente ma produit na hapa tena mimi nawapresente kusema kwanza produit local hamtakosa. Security kama tulivyoizungumzia iko kama kawaida na siwezi tena kuyarudilia zaidi. Nipenda niwapresenti klabu zangu na vijana wangu ambao ninatumika nao kupitia kiongozi wetu Leandre Mushigo. Huku kunazidi kule chini kwa sababu huku tuko na espace ya ambao tunaona vijana wasihangaike fasi ya internet. Tuko na espace pale utaiona, unaweza ukiwa na laptop yako, unaweza ukiwa unaikala pale na sheri wako, wifi iko full muzuka. Hapana wifi ya mubwati, wifi ya pembeni. Donc mwenye iko mubwati iko na wifi yake, na mwenye iko kule kuterasi iko na wifi yake, anachate vizuri na kompyuta. Tofauti na kule chini. Kule chini kwa tunatia wifi ni mubwate na mu VIP peke yake. Lakini huku na mu WC wifi iko, na pale kuterasi iko, na mashambre wifi iko. Produits za Bralima mimi nazipresent kila siku kwa sababu Bralima ni kampuni kubwa na ni kiwanda kikubwa ambacho kipo hapa kwetu Bukavu na kinatusaidia sisi tuwe gisi tulivyo. Kwa sababu gani? Siwezi kukamata nivumishe, niongeze ekonomia ya nchi nyingine, niache ekonomia ya nchi yangu. Siwezi consommer produit za nchi nyingine sana a 80% niache za kwetu. Kumbe ni consommer produit local zetu Pombe muvinyo wetu, nikunywe Classe yangu, nikunywe Superboc yangu ya hapa Bukavu, niingize uchumi, nipate na mimi kuuza shati, kwa sababu mule mu Bralima mnatumika washangazi yangu, mnatumika ndugu yangu, mnatumika mtoto wa myombangu, mnatumika watoto hapa kwetu Bukavu, na wanasaidia mafamia mingi.